Hujambo na karibu kwenye Mbiu ya KTN, nikitumai kwamba siku yako inakwenda vema. Naitwa Davis Mberia, ndani ya muda wa dakika 30 atakayenisaidia katika lugha ya ishara ni Lois Angel. Tukianza ni kwamba Rais William Ruto amewataka Wakenya kutoruhusu uchaguzi kusababisha mgawanyiko. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi wakati wa mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Bungoma, Ruto amesema uchaguzi ni wa muda tu, lakini Kenya itaendelea kuwepo. Aliwahimiza viongozi kuachana na siasa za ukabila na badala yake kuzingatia maendeleo na kuboresha maisha ya wananchi. Aidha, amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuhakikisha maendeleo yanayofikia wananchi kwa usawa katika maeneo yote humu nchini. Rais pia aliwataka wananchi kuwaunga mkono viongozi wanaotekeleza miradi ya maendeleo na wenye mipango ya kukuza uchumi, akisema maendeleo ya Kenya yatapatikana kupitia uwekezaji endelevu na ushirikiano wa wananchi na viongozi.
The chair of the Deans of Education in Kenya, Mr. President.
Led by Damian from the universities and TVETs. We've been working together for the last 2-3 years.
Na msikubali watu ambao wanataka kutugawanya kwa misingi ya kabila. Hawa ni wapande hii, hawa ni wapande ile, hawa hawafai, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hiyo ni siasa ya ujinga. Ama namna gani? Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Ile kitu mimi nauliza wananchi wote wa taifa letu la Kenya, tudumishe umoja. Kwa sababu baada ya uchaguzi Kenya ni yetu sisi zote. Hatutaki maneno ati mpaka tunaamini ya kwamba uchaguzi inakuwa life and death ama inakuwa yani kufa kupona. Hapana. Kutakuwa na Kenya baada ya uchaguzi.
Tukisalia